Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti video za NJ ambazo nimetoka kuletea, zilikuwa zikimuonesha NJ alivyofanyiwa surprise na mama yake kwenye shule ambayo anasomea, ambapo haka ni kapati kadogo ambako mama yake Tanasha Donna Oketch, mama yake NJ aliamua kupeleka pale shuleni ili NJ akasherekee pamoja na watoto wenzake. Unaona bwana, sasa watu wamemshambulia Diamond Platnumz kwamba why ya kuposti, why ya kumpost NJ kumuwishi happy birthday, lakini bibi yeye kampost NJ na kuandika tu hapa kwamba happy birthday kiboko yake mtu. Happy birthday kiboko yake mtu, I love you so much Tom Kaka. Alafu akamtagi hapa Nasibu Junior na watu hapa akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba angekaa tu kwa bibi yake, hana raha Kenya, kuna dhiki. Anasema nyie elimu tu ndo nzuri. So huyu hapa anasema NJ angekaa kwa bibi yake Kenya kuna dhiki. Huyu anasema wewe nugu, wacha mtoto asome ajue English. Huyu anasema kwamba eti kuna dhiki, mwenyewe hujawahi fika hata Arusha kunguni wewe. Huyu anasema kwamba tukome ama tushughulikie hii account. Usicheze na Wakenya, dhiki ni ya huko Tanzania. Huyu akaja akasema wewe ni mjinga ushakuja Kenya ukaona tuna dhiki, wewe wazimu nini? So amemshambulia kweli kweli aliyesema kwamba eti NJ angekaa kwa mama ya bibi yake kwa sababu Kenya kuna dhiki. Anasema mbona huyo mtoto kakonda hivyo jamani, du alikuwa anaumwa au? Huyu anasema kwani baba yake mnene. Huyu anasema kwamba anakuwa kwa sababu kwamba unajua mtoto aliyekonda kweli, kwa sababu kwamba watoto wana vipindi, ngoja asogee. Huyu anasema kwamba hasira ziko wapi jamani, mimi baba yake. Anasema kwamba hasira ziko wapi jamani? Ni baba yake mtupu, toka video ya Bagara sijaona amenenepa. Ila anapiga chuma tu, kwa sababu kwamba hajakonda mwaya, watoto wana vipindi kwenye ukuaji wao. Akitoka hapo atanenepa na atashuka tena baadaye, ndo atakuja kukaa sawa. Huyu anasema watoto wa mastaa sijui kwa nini wana rotuba. Wana rutuba, alikuwa anamaanisha wana rutuba. Anasema nimemwangalia Naya juzi, mzaifu zaifu tu. Okay, anamaanisha hawana rutuba. Nimemwangalia Naya juzi ni mzaifu zaifu tu. Kasa kwamba kupima afya za watu, kwani baba yake ni mnene au mama yake ni mnene? Alafu kuna watoto wakiwa wanakuwa wanapungua, haswa wanapoanza shule, labda kama hujazaa ndio utaona hivi vitu vigeni kwako.